Mungu anasema, usimtese mjane yeyote aliyefiwa na mmewe na wala watoto yatima. Ukiwatesa watu hao katika neno lolote, nao wasikia kilio chao na hasira yangu.
Mmoja kati ya wanafamilia Nchau, tumeshika mabango tukiomba serikali tusaidie.
Sema sina haki pale kwangu, nikaombe nani nifuate shamba kule kwa babangu. Nimeenda kwa nani, kwenye ukoo, tukaenda mpaka baraza la ardhi, tukaenda kata, tukiwa mpaka tukarudi tena mpaka hapo nani huku mjini Moshi. Ni kesi ya kutishia watu na panga, sababu walivyokuwa wananitetea mimi nipate haki yangu. Ukoo ulikuwa unanitetea nipate haki yangu.
Hao ni ndugu zangu, na huyo mama mjane niko tayari kwenda kumpa haki yake. Naomba tu familia ije kwangu siku ya Ijumaa nikabidhi mjane haki zake zote. Tukakubaliana pale polisi na tukapeana mikono ya amani, lakini ilipofika Ijumaa nilimwendea nikiwa na wazee wangu wa ukoo na mwenyekiti kitongoji. Ile tumefika tu, akasema karibuni. Tukamwambia sisi hatukaribii kwako, tunakaribia kwenye shamba, tukabidhi shamba la mjane. Akasema nisubirini hapo, ila anasema tumsubiri hapo. Ghafla tukaona ametoka mle ndani na panga. Kwa kweli yote tulikimbia.
Kesi namba 120 ya mwaka 2024 inayohusu jinai kwa mara ya kwanza imesomwa katika Mahakama ya Mwanzo Kibosho Kindi ikimuhusisha Albert Midimito mkazi wa kijiji cha Sisamaro, Kata ya Kibosho Okaoni, wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro kwa kosa la kutishia kuua kwa silaha inayodhaniwa kuwa ni panga, ambapo ni kinyume cha kifungu namba 89 kanuni ya adhabu ya sura ya 16 marejeo ya mwaka 2022. Akisoma mashtaka dhidi ya mshtakiwa huyo Albert Midimito, hakimu mwandamizi mahakama ya mwanzo amesema kuwa mjibu wa hati ya mashitaka iliyowasilishwa katika mahakama hiyo ni kuwa mnamo Juni 30, 2024 saa 7 mchana huko katika kijiji cha Sisamaro kata ya Kibosho Okaoni, mshtakiwa aliwatishia kwa silaha aina ya panga watu wanne waliofika nyumbani kwake kufanya suluhisho la mgogoro wa ardhi. Hata hivyo, shtaka hilo ambalo limefunguliwa Julai 10 mwaka huu limetajwa kusikiliza upande wa utetezi Julai 29, 2024 baada ya mshtakiwa kuomba kujiandaa kwa utetezi. Kutoka hapa katika mahakama ya Kibosho Kindi mkoani Kilimanjaro, mimi ni Happiness Mguna, Global TV.